Katika kufikia malengo ya kuongeza uzalishaji wa zao la mkonge, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 11.65 kwa ajili ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI ili kuwaongezea ujuzi wa kutosha wataalamu kwa kujifunza nje ya nchi, jambo ambalo litaongeza tija kwa wakulima na kubadili maisha yao. Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri wa Kilimo Anthony Mavunde wakati wa ziara yake mkoani Tanga ya kujionea maendeleo ya uzalishaji wa zao hilo, ambapo pamoja na kutembelea wakulima wilayani Korogwe, lakini pia ametembelea kituo cha utafiti wa kilimo cha TARI Mlingano.
Mwaka 2020/21 TARI walitengewa kiasi cha shilingi bilioni 7.3, lakini bajeti ya mwaka 2021/22 tumewatengea shilingi bilioni 11.63. Hii ni dhamira njema ya serikali chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo watafiti wetu katika vituo vya TARI ili wapate ujuzi na maarifa ya kutosha ili wakirudi hapa nchini watusaidie katika kuhakikisha kwamba kilimo chetu kinakuwa ni bora na kilimo ambacho kitamnufaisha mkulima. Kwa eneo la kuwawezesha watafiti wetu ni eneo ambalo sisi Wizara ya Kilimo tunalipa kipaumbele na tumejipanga kupitia maelekezo ya viongozi wetu wakuu kwamba lazima hivi sasa tuwekeze nguvu kubwa katika kuwajengea uwezo wataalamu wetu kwa maana ya watafiti. Tunaamini mtafiti akipata uelewa na maarifa ya juu ya masuala ya kilimo, tija yake tutaiona shambani na maisha ya mkulima yatabadilika.
Kwa mwaka huu wa 2022, Taasisi ya TARI Mlingano imepanga kuzalisha miche milioni 6 kama ambavyo anaeleza mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Catherine Senkolo.
Lakini niseme kwamba hii miche pia tunategemea tutakuwa tunafuatilia hawa wakulima, kwa sababu tunachohitaji ni kuongeza pia uzalishaji kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kaimu mkurugenzi wa Bodi ya Mkonge Tanzania Saad Kambona ameeleza namna zao hilo la mkonge linavyowanufaisha wakulima.
Kamba za mkonge, unaponunua kamba ya mkonge wewe kama Mtanzania, kama mzalendo, ujue kwamba sio tu umefaidika kwenye ile kamba, lakini umeajiri watu zaidi ya maelfu katika hiyo kamba 5,000 ulionunua wewe. Tunalima mkonge. Mkonge huu unategemewa na hivi viwanda, viwanda hivi vitengeneze hizi kamba, hizi kamba zirudi kwa matumizi ya wananchi. Kwa hiyo mkonge unatengeneza ajira ndefu zaidi kuanzia shambani, kiwandani mpaka kwenye masoko, tofauti na kamba za plastiki ambazo watu wawili tu wanafuatia matani, hawalipi kodi na vitu kama hivi.
Katika hatua nyingine, Naibu Waziri Mavunde amekagua ukarabati wa jengo la ofisi za Bodi ya Mkonge na kusisitiza zikamilike kwa wakati uliopangwa.
Kwa tunakupongeza sana kwa hatua kubwa ambayo mmeifikia, na naliona jengo limebadilika tofauti na lilivyokuwa pale awali. Naamini sasa kupitia ofisi hii mtawahudumia vyema wakulima wa zao la mkonge katika mkoa wetu wa Tanga, lakini vile vile na maeneo mengine ambayo yanalima mkonge nchi nzima. Jengo hili lisibaki kuwa linang'ara tu katika macho ya sisi ambao tunalitazama, lakini likaleta manufaa kwa wakulima kwa maana ya kutoa huduma mahususi kwa ajili ya wakulima wetu wa zao la mkonge.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.